Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha tena katika kipindi kingine, na leo tulikuwa tuna swali ambalo limekuwa watu wengi wakitaka kulifahamu kuhusiana na sayari ya Uranus. Sayari ya Uranus ni sayari ambayo iko katika mfumo wetu wa jua. Ni sayari inayozunguka kulizunguka mfumo wa jua kwa sababu sheria za kifizikia. Na swali letu lilikuwa linauliza, kwa nini Uranus inazunguka kuzunguka mfumo wa jua? Yaani kwa nini inajizungusha alafu inazunguka mfumo wa jua? Tunaweza tukajibu katika aina mbili ya majibu. Jibu la kwanza litakuwa ni kutokana na mfumo mzima ambao unahusisha swala zima la kifizikia, na jambo la pili tutajibu kutokana na athari ambazo zinatokana na jinsi ambavyo sayari hiyo imepata kuathiriwa na uumbaji wa sayari wakati wa mwanzo. Kwa hiyo tutakuwa na nadharia mbili ambazo tutaweza kuzijibu, na swali lako wewe mtazamaji wetu unaitwa Arafat Juma, muuliza swali hili katika grupu letu la Telegram. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa na kujibu. Swali lenyewe linasema, kwa nini Uranus inazunguka kuzunguka mfumo wa jua? Kwa hiyo tutajibu kutokana na hivyo. Mtazamaji wetu, kama ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi katika chaneli yetu hii ya Fahamu Zaidi Online, na hapa tunafahamu ni kwamba ni sehemu ambayo unaweza kupata mambo yote ya kisayansi yanayohusiana na habari ya anga, teknolojia pamoja na unajimu kwa ujumla, kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Na hivyo tunahitaji maswali mengi sana kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yote yanayohusiana na habari hizo za sayansi na ukapata kuelewa. Unaweza ukatumia vipindi hivi katika vipindi vyako ukiwa nyumbani, darasani, ukiwa katika usafiri, basi aidha unasafiri. Ni vizuri pia madereva wakashare video hizi katika vyombo vya usafiri, watu wakapata kupata elimu hii kwa ajili ya kuweza kujijenga na kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kilichopo katika ulimwengu mzima au mfumo mzima wa jua. Naitwa Ezra Robert. Kama ndo mara ya kwanza kujiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hapo katika ukurasa wetu wa YouTube, na kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea ili upate taarifa pindi tunapokuwa tuna upload video mpya kila siku, ukaweza kupata vipindi vyote na maswali yako tukaweza kuyajibu kwa pamoja. Na sasa tuendelee na kipindi chetu. Uranus inazunguka kuzunguka mfumo wa jua kwa sababu ya sheria za kifizikia. Kwanza kabisa, hasa sheria ya gravity iliyobainishwa na Isaac Newton kipindi kile cha sayansi. Uranus kama sayari nyingine katika mfumo wa jua inavutwa na nguvu za mvuto zinazotoka kwa jua. Jua letu katika mfumo wetu ni jua ambalo linazalisha nguvu zake lenyewe. Kwa hiyo jua ndilo linalosababisha sayari hizi zinakuwepo kuanzia ya kwanza hadi ya tisa. Zinakuwepo zikiwa zinazunguka jua, kwa sababu jua ni kama sumaku. Kwa hiyo ni sumaku ambayo inavuta zile sayari zisiende mbali. Kwa hiyo inapokuwa inazalisha ule mfumo wa gravity, inasababisha sayari zile kuendelea kuzunguka katika mfumo huo. Kwa nini mtu anaweza kujiuliza, kwa nini sivute kabisa zikaweza kuingia katika au kuzama katika jua au kugongana na jua? Inakuwa hivyo kwa sababu gravitation iliyopo katika mfumo wa jua imebalance jinsi ambavyo sayari hizo zinabaki zikiwa hapo zilipo, zinazunguka jua na zikiwa zinajizungusha zenyewe, lakini hazijawahi kusogea katika ukaribu au kusogelea karibu na jua, kutokana na kwamba gravitation force iliyoko hapo imebalance. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, either pengine ikija kutokea isipo balance au ikapungukiwa, basi sayari zetu zinaweza zikavutwa moja kwa moja kwenye jua au zikatupwa mbali na jua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado sayansi inaendelea kutafuta majibu kutokana na hivyo. Walakini kitu cha kipekee kuhusu Uranus ni kwamba ina mwelekeo wa pembeni sana. Mara nyingi sayari zinazunguka jua katika mpangilio wa kufanana, lakini Uranus ina mwelekeo wa pembeni ambao unakuwa na degree takriban 98. Kwa hiyo ni kama imepinda fulani hivi, haiendi sambamba na sayari zingine zinavyokuwa zinaenda. Njia hii ya pembeni inamaanisha kwamba Mzunguko wake unafanana na mzunguko wa duara, yani mzunguko wake unakuwa uko duara, cycle, yani cycle iliyokamilika, duara iliyokamilika, na inachukua miaka 84 kuzunguka jua, yani mzunguko mmoja. Miaka ya mwanga kama kwetu tunatumia siku 300 na sayari hii inatumia miaka 84 kuzunguka mzunguko mmoja wa kumaliza kulizunguka jua. Sababu za mwelekeo wa pembeni huu zinaweza kusababishwa na sababu ambazo tunaweza kusema ni zile za uumbaji. Lakini inaweza kuwa kutokana na athari za mvuto wa sayari nyingine au vifaa vyenye kujilimbikizia wakati wa uumbaji. Inaweza kukuta iligongana na miezi baadhi au vipande vya asteroid viliweza kuingia vikasababisha sayari hiyo iweze kwenda na muundo huo. Hii inafanya Uranus kuwa sayari ya kipekee katika mfumo wa jua kwa njia nyingi ambazo ina utofauti wake huo ilionao. Mtazamaji wangu, najua hapo utakuwa umeweza kupata jibu lako kutokana na swali ambalo umeliuliza kwamba kwa nini Uranus inazunguka kulizunguka jua. Ni kwa sababu hizo mbili, moja ni za kifizikia na nyingine ni sababu za uumbaji. Wenza mwanzo iliweza kugongwa na vitu vizito au miamba ya kule juu tunaita asteroid, vimondo, vikasababisha iweze kupata muundo huo wa mviringo wa kuweza kujizungusha. Natumaini utakuwa umefahamu na umeelewa zaidi. Hakikisha umejiunga nasi. Naitwa Ezra Robert, nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye katika kipindi kingine. Asante.